Refresh.
Alright, so kama umekuwa ukifuatilia sana mitandao ya kijamii utagundua kwamba kuna story ambayo sasa hivi ina make headline kuhusiana na Miss Tanzania mwaka 2020 2021 ambaye kama amenyimwa haki yake labda ya kwenda kushiriki katika Miss World ya mwaka huu, ambapo amepatiwa mshindi wa pili wa Miss Tanzania. Swala hili kidogo limeshangaza watu zaidi pale alipotweet kwamba yeye hana taarifa wala hakupatiwa taarifa kwamba Miss Tanzania namba 2 angeenda kuiwakilisha nchi katika Miss World. Sasa tumeingia kitaani tukasikiliza walimwengu wana kipi cha kuzungumza, kwa sababu actually hawa ndo waliopitisha swala la Miss Tanzania, hawa ndo mashabiki zetu, hawa ndo watu ambao ndo supporters wakubwa. Sasa wao tunataka kusikia mawazo yao ni yapi, wana kipi cha kuzungumzia juu ya swala zima.
Wanampa Miss namba 2 wakati Miss namba 1 ana vigezo vyote alikisi na akashinda. Nakuuliza wewe.
Mimi tena.
Hey, wewe si umeleta mada hapa. Sisi tumekaa kwa maskani hapa tunafanya mambo kidogo.
Ni kumdhalilisha. Maana anaweza ikafanyika hata mahusiano yake yakavunjika.
Unakwenda kutokea mtu gani ule shaka wangu?
Miss namba 1 mwenyewe anasemaje? Hana taarifa kamili Kuvuliwa.
ya kuvuliwa.
Kwa hiyo amepeleka hayo mashtaka yake wapi? Serikalini.
Binti namba 1 ambaye ni Miss Tanzania wetu sisi, kama hana nidhamu alishaye kuitwa na kamati ya maadili ya Miss Tanzania kwamba una 1 2 3 na mbele una kazi ya kufanya, hicho unachokifanya sio, au hapa ulipo sio, unatakiwa uwe 1 2 3, kwa sababu huwezi kumhukumu mtu.
Tuangalie makosa yake, tuweke pembeni kwanza vitu vingine, alafu jambo lingine yaendelee. Na hilo ndio swala la msingi.
Arudishwe asirudishwe?
Arudishwe, kwa sababu ndio namba 1. Tusitengeneze namba 2 nyingine. Namba 2 atabaki kuwa namba 2, namba 1 atabaki kuwa namba 1.
Nambari 1 arudi kwenye nafasi yake.
Chap kwa haraka. Maelekezo yafuatwe.
Kazi iendelee.
Dada kama ule tochi imemulika, watu waache endelee kumulika. Unanielewa vizuri? Wasianze kuweka vitochi tochi vyao ambavyo vieleweki. Mimi nakwambia Mungu akishaamua mtu awe mbaya vipi? Yaani sio mashindano ubaya hapo, uliona watu Lemi mbaya, Lemi mbaya, akaitwa ule konki yao. Lemi mwenyewe akatafuta chaka.
Miss nambari 1 hana tabia nzuri. Hau hiyo tabia kwamba amekutwa disco au amekutwa labda kwenye madanguro au labda ameongea kwenye mitandao, ameposti picha za uchi, sijawahi kuona mimi. Mimi na mitandao muda wote. Sasa hiyo shida ipi ambayo amefanya Miss wetu nambari 1 ambaye ni mzuri na ana vigezo kuliko huyu nambari 2? Kwanza mbaya nambari 2 hana vigezo vya Miss nambari 1.
Irudiwe jamani, naomba irudiwe, mashindano yarudiwe, irudiwe, Miss Tanzania arudishwe namba 1, irudiwe, irudiwe, haiwezekani, haiwezekani, irudiwe, irudiwe.
Refresh.